Yohana 14:12 hadi 14. Tusome kwa pamoja. 1 2 3. Let's go. Amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Sema uhu. Sema ayayaya. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya maandiko haya ambayo tumeyasoma na neno ambalo liko tayari mezani kwa ajili ya sisi kuweza kulipokea. Ninakushukuru kwa sababu ya Roho Mtakatifu, mwalimu mwaminifu anayetufundisha, anayeturekebisha, anayetuonya, anayetujenga katika maandiko na katika imani ya kwetu. Baba, tunaomba mafunuo hayo ambayo leo umeandaa, kwa sababu ninajua umetuandalia. Hatuwezi kuja hapa pasipo Baba wewe kutuandalia kitu. Tunaomba tukapate kupokea kutoka kwako. Tunatiisha akili, mawazo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Tuweze kutulia mahali hapa, tuweze kusikiliza kutoka katika Roho yako Mtakatifu. In the name of Jesus Christ, ninazuia mtawanyiko wa mawazo, kuwaza vitu vingine wakati wa neno. Ninakemea roho ya usingizi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakemea roho ya kutokufocus kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Nimeomba hayo na kila mwenye kusikia sauti hii sema amen. Amen. Tafadhali keti. Ujumbe wangu wa leo unaitwa Called for Greater Works. Ama kwa maana nyingine, tumeitwa kufanya makubwa au makuu. Geukia jirani yako mwambie, you are called for greater works. You are called for greater works. Amen. Ninapoisoma Biblia katika kitabu hiki, ninapata nguvu ninavyoona Yesu anasema maneno haya. Sasa leo nikwambie, Yesu kuna kitu alikifanya kwa ajili yetu. Alichokifanya ni kwamba alikuja ulimwenguni. Alivyokuja ulimwenguni akaja kutuokoa. Hakuishia tu kutuokoa. Anasema tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuitwe wana, na ndivyo tulivyo. Haleluya. Ulimwengu haututambui kwa sababu haukumtambua. Yohana wa kwanza 3. Haleluya. Ulimwengu haututambui kwa sababu haukumtambua. Sasa alitupa pendo lake mwenyewe tukaitwa wana. Hakuishia tu kutupa wana. Kwanza, before that, kumbuka wewe kuitwa mwana ni kwa sababu umeikubali neema aliyoileta Kristo. Umempokea Kristo kama alivyo. Haleluya. Kristo ni kweli na nini? Na neema. Amejaa kweli na neema. Ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa ukisoma katika Waefeso 2, fungua pale Waefeso 2:8. Waefeso 2:8 inatuambia tumeokolewa kwa neema. Haleluya. Ipo neema ambayo Mungu ameiachilia kwa maisha yetu, na hiyo neema ndiyo ambayo imetuokoa sisi. Waefeso 2. Nataka msomaji wa haraka haraka, msomaji wa kufika pale haraka haraka ananisaidia. Waefeso 2:8 hadi 10. Waefeso 2, open Bible, learn to open Bible very fast. Waefeso 2:8 hadi 10.
Waefeso 2:8-10.
Yes.
Biblia inasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
Yes.
Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Yes. Aha. Oh Jesus. Hebu sema Jesus. What a marvelous verse. Kwamba tumeokolewa kwa neema, wala si kwa matendo yetu. Ni kwa njia ya imani, ili asiwepo mtu wa kujisifu. Haleluya. Kwa wokovu tulioupata kutoka kwa Kristo ulikuwa ni kwa njia ya imani, kwa kuamini alichokifanya Kristo msalabani. Ndio tunapokea wokovu kwa njia ya imani. You just believe. Ndio maana anakuambia simply believe the gospel. Believe and repent. Aminini na mtubu. Just simply believe. Kwa wokovu tumeupokea kwa njia ya imani kupitia neema ya Kristo.
Alafu anasema ule mstari wa 10, maana tu kazi yake tu Kristo Yesu tutende matendo mema. Alafu anasema ambayo tokea awali Mungu aliyetengeneza ili tuenende nayo. Kwa kuna vitu Mungu alikuwa amekwisha kutuandalia tutembee navyo. I promise you, hii inaposema kwamba you are called to do greater works ni kwamba Mungu anatamani tuishi maisha ya miujiza kana kwamba ni kawaida. Yani God wants us to live an extraordinary life. Maisha ya maajabu hayatakiwi kuwa ajabu kwa Mkristo. Yani maisha ya maajabu kwa Mkristo yanatakiwa yawe ni kawaida. Yani we live it day by day. Tunayaishi haya Samuel Mnoti kila siku. Ndicho Kristo anachokitaka kwetu. Haleluya. Kwanza amekuokoa kwa neema. Hujafanya chochote, sio kwa matendo. Kwa matendo huwezi ukaokolewa. Kwa sababu kwa matendo kabla hapo hakuna aliyeweza, aliyekuja kuweza ni Kristo. Kristo ndiye aliyezishika amri zote. Hakuwa na dhambi, lakini bado akazishika amri zote. Mwisho wa siku akabatizwa. Aliyekuwa hana dhambi bado akabatizwa. Na ubatizo aliobatizwa ni ubatizo wa dhambi wa Yohana. Haleluya. Alibatizwa pia. Kwa maana nini? Alikuja kutimiliza sasa ili sisi tuweze kuipokea ile neema. Musa, uipokee neema pia kama ambayo ameileta kwa njia tu ya imani. Sasa kuna vitu ametuandalia, yani kuna vitu kwenye store kwamba laiti watu wangelifahamu vitu ambavyo nimewaandalia muweze kutembea navyo, mngalikuwa ni watu wa ajabu sana ulimwenguni. Yani Mungu anachokitaka mimi na wewe tuwe, yani we are a living miracle. Sisi ni miujiza inayoishi, inayotembea. Sasa bahati mbaya watu wengi tumeshindwa kulifahamu hili. Na hata kama tukifahamu hatuishi sawasawa na zile standard, hatufikii viwango anavyovitaka Mungu. Tunaishi kwa gia namba 1. Mungu anataka utembelee namba 5, wewe uko kwenye moja tu. Moja tu maisha yako yote. Umeenda sana umefika 2. Mungu anataka nenda gia namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Waendesha magari wananielewa na waendesha bodaboda. Haleluya. Wauza mandazi hamnielewi, lakini mtanielewa baadaye. Amen. Kwamba kuna gia ambazo Mungu anataka tuzipige. Yani God wants you to do greater works. Check. Yesu anasema hivi Yohana 14:12, amini amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya. Do you understand that? Hebu mgeukie hivi, unalielewa hilo andiko? Bwana Yesu akufungue akili na ufahamu na moyo uelewe ile andiko kwamba Mungu anataka ufanye makubwa kuliko aliyoyafanya Yesu. Sasa Yesu alifanya nini ulimwenguni? Alikuja kufanya nini? Yesu tunayemuona kwenye ulimwengu alikuja akiona vipofu anafungua macho yao. Kuja walikuwa wanamletea wakoma, wakoma anawaambia takasika na watatakasika. That was Jesus. Listen, hayo ndio maisha ambayo Kristo anataka uyaishi. He wants you to live that life. Now hayo maisha sio ya mitume, sio ya wachungaji, sio ya wainjilisti, sio ya walimu peke yao. Maisha hayo Kristo ni ya wote. Hallelujah. To them that believe. Hallelujah. Cheki Marko 16 anasemaje? Marko 16 kuanzia mstari wa 15 anapoambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Alafu mstari ule wa 16 anasema hivi, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Mstari wa 17 anasema hivi, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Haleluya. Alafu anasema kwa jina langu watatoa pepo. The first thing ana mention, anasema kwa jina langu watatoa pepo. Yesu alitoa pepo, hakutoa pepo? Sasa anakuja kuambia wanaoniamini ishara hizi zitafuatana nao. Ndugu, nakwambia hivyo Richard, huhitaji kuzifuata ishara, zifuatane na wewe. Yaani zikufuate. Ukiingia Kariakoo ishara ziko nyuma yako. Haleluya. Ukiingia sokoni ishara ziko nyuma yako. Ukiingia kwenye mtihani ishara ziko nyuma yako. Haleluya. Watu hawaelewi maswali, ila wewe unaona vitu vinatiririka. Amen. Anasema ishara zitawafuata, kwa jina langu watatoa pepo. Haleluya. Halafu anaendelea anasema hivi, watasema kwa lugha mpya.
Kumbe sasa ishara ya Mkristo tu wa kawaida wa kwanza ni kukemea pepo. Yaani pepo kulikemea sio kitu cha ajabu. Anasema waaminio, ishara hizi zitawafuata waaminio. Wewe unaamini au muamini Yesu? Si unamwamini Yesu? Kwa hiyo kutoa pepo ni kitu cha ni kawaida. Tatizo unaanza kulifikiria lile pepo jinsi lilivyo, nijiandae, nifunge siku 200. No, anasema it's simple, just believe. Amen. Very simple. Amen. Christianity is simple, but people have complicated it. Ukristo ni maisha ambayo Yesu ametupa, ni zawadi. Ni rahisi sana, lakini kuna watu wanayafanya yaonekane ni magumu sana. Hivi Yesu alikuwa anahangaika sana? No. Simple, tunamwona Yesu anakwenda kuomba mlimani, kitu cha msingi. Luka 18, imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala msifanye nini? Msikate tamaa. Ndicho alichokuwa anakifanya Yesu. Anakwenda mlimani, ombeni pasipo kukoma, Biblia inasema. Kwa tunafuata maandiko kama Yesu alivyokuwa anafanya na sisi tunafanya. Alafu anatuambia hivi, kazi nilizozifanya sasa ninyi nanyi mtafanya. Haleluya. Anaendelea kule mbele kwenye Marko 16, takunywa kitu cha kufisha hakitafanya nini? Wala hakitawadhuru. Watashika nyoka. Yesu anasema utashika nyoka. Ndio maana Paulo kumbe alipokuwa katika mashua ile, na sio mashua, alipokuwa katika meli sehemu ametulia na wenzake, alikuwa anapelekwa sehemu kwa ajili ya, alikuwa amekamatwa. Yuko pale, nyoka akapita. Biblia inasema hivi, akamkunguta miguuni. Watu alivyomng'ata, alimng'ata Paulo, alivyong'atwa na nyoka, Biblia inasema akamkunguta. Watu wakitegemea atakufa, alafu yeye akaendelea kuchoma mishikaki. Kagongwa na nyoka, kamkunguta, kaona, kaendelea. Why? Faith. Yesu alikuwa ashasema haya mambo. Yaani maisha yetu yanatakiwa ya miujiza. Sikiliza, watakuja wanawanga usiku. Lakini kwa sababu you are born of faith, unayo imani, kila wakiwa wanatupia wanasema mbona havifanyi kazi? Yaani wako busy, wako busy, wako busy kwa sababu wewe ni muujiza unaotembea. Hallelujah. Hallelujah. Sasa hayo ndio maisha ambayo Kristo anataka tuyaishi, kwamba ishi maisha ya miujiza. Hallelujah. Yesu yuko mahali siku moja, Biblia inasema ya kwamba wanafunzi walitangulia, yeye akaenda mlimani. Imefika sasa wakati wa kurudi, boti imeshaondoka na Yesu hawezi kuogelea. Hakuna mahali tunaambia Yesu alikuwa amejifunza kuogelea. Yesu alikuwa sio nani wanaita mvuvi, si ndio, wa samaki? Angekuwa mvuvi tungekuwa tunajua huyu ni baharia huyu. Lakini hawezi kuogelea. Alichokifanya nini? Maisha yangu ni ya miujiza, akapanda juu ya maji. Haleluya. Katembea juu ya maji. Watu wakaanza kushangaa, anakuja mtu, mwanaume anakuja anatembea. Yaani kawaida ame override principles za physics. Piga chini hizo kanuni za physics zote. Physics inaleta nini hapa? Law of density and what what? No, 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 hakuna. Piga chini hizo laws, kaanza kutembea juu ya maji. Kwa nini? Maisha yake amekuja kutuonyesha namna ambavyo maisha yetu yanavyotakiwa yawe. Kuna mahali unaweza ukafika hauna namna, hauna njia, ila kuna njia itatokea, maana Bwana hufanya njia pasipokuwa na njia. Na ndio maana wana wa Israeli walipofika kwenye bahari ya Shamu wakiwa wanataka kumlilia Mungu, Biblia inasema ya kwamba wakaanza kumlalamikia Musa, umetuleta hapa kutuua. Musa naye akamgeukia Mungu akamwambia, usinigeukie mimi, waambie wapite baharini, songa mbele. Haleluya. Waliposonga mbele, Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia piga maji, akapiga maji, maji yakagawanyika, bahari. Bahari ikaacha njia, maji huku yakasimama na huku, wakaanza kupita mdogo mdogo. Haleluya. Walivyokuwa wanapita, nakumbuka Biblia inasema kwamba wakapita, jeshi la Farao likaja nyuma likafunikwa. Lakini nikawa najiuliza sasa, ingekuwa kipindi chetu cha leo ndio ingekuwa ni kipindi ambacho ukimuona, kwa sababu inawezekana samaki walikuwa wanatembea kwenye maji pale, wanapita wana wa Israeli wanaona samaki, oh haleluya, Sato huyu, haleluya, okay, kibua huyu, okay. Sasa ingekuwa ni kipindi chetu cha leo, najua hapa Asa asingeacha kusema nikiwa kwenye bahari niko na kibua. Haleluya. Hawakuweza kufanya hivyo kwa sababu ilikuwa sio kipindi cha selfie. Haleluya. Lakini Bwana alifanya muujiza. Haleluya. Kwamba pakatokea njia pasipokuwa na njia. Na ndio tabia ya Mungu, kwamba Mungu anataka uishi maisha ya miujiza. Wakaanza kupiga kelele. Wanaanza kupiga kelele kwamba hakuna nyama, hakuna nyama jamani. Mungu akaagiza kwale, pepo zikavuma, kwale zikaja, zikamiminika nyama. Maisha ya miujiza. Biblia inasema hivi, kuna wingu likiwafuata usiku na mchana.
Wingu lililosimama mbele yao kuwapa kivuli. I mean, kulikuwa kuna kivuli halafu kuna nguzo ya moto. Moto usiku kuwapa mwanga. Halafu kile kivuli kilikuwa ni wakati wa jua kali. Walikuwa wanatembea chini ya mkono wa Bwana. Haleluya. Na Biblia inasema malaika yule alitangulia kama wingu. Haleluya. Lakini ngoja nikupe siri maisha ambayo Mungu anataka uyaishi, kwamba you can live a life of the extraordinary. Biblia inasema hivi, wana wa Israeli walipokuwa wanaenda, majeshi ya Farao yakaanza kuja nyuma kwa kasi. Lile wingu, Biblia inasema hivi, ghafla wingu likahama mbele likaja nyuma yao. Lilikuwa mbele yao. Walipokuwa wanakuja maadui, wingu likahama likarudi nyuma. Maanake Mungu yuko tayari. Wakati wanataka kukushambulia, kama alikuwa ametangulia, anasimama nyuma kama bouncer. Nani apite? Wingu lilihama likakaa nyuma yao. Halafu lilivyokaa nyuma yao, Biblia inasema hivi, Mungu akayachanganya magurudumu ya farasi. Wakaanza kukimbia kama hawaendi. Yaani unajua, haleluya. Yaani unakimbia kama unataka kukimbia, kumbe hauendi. Wako pale pale. Usiku na mchana walihisi kwamba wanatembea, lakini walikuwa watembei. Walipunguzwa kasi na Mungu. Watu wanataka wakurudishe nyuma, lakini Mungu hawezi kukuacha. Haleluya. Kwa Mungu anataka uishi maisha ya miujiza. Mungu anataka uishi maisha ya maajabu. Haleluya. Kwamba utembee. Wakafika mahali hawana maji. Biblia inasema ya kwamba akasema piga mwamba. Mwamba jamani, mwamba unatoa maji. Ni maisha ya miujiza. Yesu Kristo amekuja sasa, anataka atuonyeshe pia namna ya kuyaishi maisha ya kawaida. Anatembea mahali, ana njaa. Alivyokuwa na njaa, anakutana na mti mtini, hauna matunda. Anauangalia kwa sababu ametaka matunda, hauna matunda, anasema Biblia inasema akaulaoni ule mti na usizae matunda. Wanafunzi wake wakasikia. Haleluya. Kuna watu wanaweza wakawa wamekuzunguka, lakini wewe kwa sababu unayo imani ya Mungu, kwa sababu imeandikwa Yohana 14:12 kwamba kazi alizozifanya mimi nami nitazifanya namna kubwa kuliko hizi. Unaweza ukawa unazungumza kitu kwenye mazingira na wasielewe. Haleluya. Wasikuelewe, lakini lugha ya Mungu iko hivi. Yesu alivyozungumza, kumbe Yesu alizungumza na mti. Mti una masikio. Ndugu, mti una masikio, unasikia. Katika ulimwengu wa roho mtu una masikio, na ndio maana ukiambia kansa, kansa ina masikio inasikia. Ukikiambia kichwa kiondoke, kina masikio kinasikia, kinaondoka. Haleluya. Ukiambia mguu pona, lazima upone kwa sababu una masikio. Katika ulimwengu wa roho aliposemesha mti, ule mti ukasikia. Biblia inasema ya kwamba wakatoka wakatembea. Kesho wakiwa wanarudi, wanafunzi ndio wakauona. Yesu hana habari, ameshazungumza, amewacha. Kwa maana nyingine, walivyouona alivyozungumza, mti haukukauka, ila mizizi ilianza kukauka. Mizizi iliguswa kule chini na Yesu. Kwa mizizi ilivyokuwa inakosa nguvu, kadri inavyoenda mti unakosa nguvu, unanyauka. Walivyoona mti wakasema, tazama ule mti umekufa. Akawaangalia akasema, have faith in God. Mwaminini Bwana. Manake when you speak, afa akamwambia amini amini nawaambia yoyote, yani ukiwa na imani yoyote myatakayo. Mtu unaweza kumwambia hata huu mlima ng'oka ukatupu baharini, ikawa, ukiamini ulioyasema, na wala usiwe na mashaka. Maisha ambayo Kristo anataka tuyaishi ni maisha ya miujiza, I promise you. Bwana asifiwe sana. Kwa Yesu anaishi maisha ya miujiza. Yesu anaponya wagonjwa. Yesu akaenda sehemu akamkuta Lazaro amekufa. Lazaro amekufa, amelala kaburini siku 4. Yohana hiyo 11. Amekufa kaburini siku 4, amezikwa. Biblia inasema alipofika pale hakufanya maombi mengi. Hakufanya maombi mengi. Kwa nini? Maisha ya miujiza hayana maombi mengi. Hayana maombi mengi kwamba yani ukitaka kumwomba Mungu kitu lazima yani mpaka ugalegale. No, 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 no. When you have faith in God, kila unachokiomba kinakuwa. Na ndio maana anasema hivi, na ujasiri huu ndio tulionao, ya kwamba kila tunapomuomba kitu sawa sawa na mapenzi yake tunapata. Haleluya. Unapomuomba kitu sawa sawa na mapenzi yake unapata. Na hapo 13 amewaambia hivi, ombeni lolote, mkiomba lolote kwa jina langu mimi nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani yangu. Kwa Yesu anakuambia hivi, ombeni lolote kwa jina langu ili Baba atukuzwe ndani yangu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sasa cheki Biblia inasema hivi. Ukiendelea hapo 14 inasema hivi. Inasema Yohana 12:14 mstari wa 14 anasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Haleluya. Nitafanya nini? Nitalifanya. Yesu anataka uishi maisha Ya maajabu. Na anakuambia ukiomba lolote kwa jina lake atalifanya. Haleluya. Alikuwa anafundisha wanafunzi wakasikia. Yesu ametenda matendo makubwa. Kuna mahali Yesu anatembea, cheki. Ukimwamini Yesu, kuna mahali Yesu anatembea, kuna mama mmoja ambaye alikuwa anatokwa na damu kwa muda mrefu. Alivyokuwa anatokwa na damu, akamuona Kristo, akamuona Yesu akiwa anakuja anapita. Biblia inasema hivi, yule mama akaadhimia mioyoni mwake kwamba hata nikienda nikagusa pindo la vazi lake nitapona. Haleluya. Biblia inasema hivi, alivyopenya akapenya akapenya akagusa pindo la vazi, sema ayayaya. Biblia inasema hivi, yule mama pale pale damu ikakauka. Aligusa nini? Pindo la vazi. Damu pale pale. Yesu alikuwa na habari nayo mama? Alikuwa zake tu anatembea anahudumia. Nakwambia hivi, kuna watu watakuja kukugusa kwa sababu wamemwona Mungu wako anaishi. Watakugusa kwa imani wakijua nikimgusa huyu jamaa kuna kitu atanipa. Kuna nguvu itatoka. Na walivyomgusa Yesu, Biblia inasema hivi, Yesu akageuka ghafla. Akasema, nani amenigusa? Mguso ule ulikuwa sio wa kawaida. Kwa sababu kuna watu walikuwa na mzonga wengi, wamemgusa watu wengi, lakini kuna mtu alimgusa kwa mguso. Kuna mguso ukimgusa Yesu lazima ageuke. Nakwambia kuna mguso ukimgusa Yesu lazima ageuke. Aseme nani kanigusa? Nani kanigusa? Haleluya. Na ndio maana tuliona wiki iliyopita niwaambia kwamba Elia alivyofanya madhabahu, alivyojenga madhabahu, akawaambia hivi, na ijulikane kama Mungu anaishi. Mungu upi anaishi? Akajenga madhabahu. Biblia inasema kwamba walimwaga maji mapipa kama 4 kwenye ukame jamani, akachukua maji mapipa 4 kayatoa wapi? It was a sacrifice. Mungu ilimlazimu ajibu kwa moto. Kuna mahali aliguswa kwamba huyu mtu ana imani sana na mimi. Hivi jiulize, Elia angeaibika? Angeaibikaje? Na yule mama alikuwa amejidhatiti kwa sababu ilikuwa si sawa kwa mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwenda hadharani kwa watu. Ilikuwa ni kosa, alitakiwa apigwe mawe. Alikwenda kwa imani, liwalo na liwe, kama nife nife. Akamgusa Yesu. Kama Yesu aliguswa pindo, Biblia inasema nguvu, aliwaambia hivi, kwa maana nguvu imenitoka. Kumbe huwa kuna nguvu inatutoka. Kwa sababu tu kama Yesu hapa duniani. Haleluya. Mbona unanishangaa? Biblia inasema hivi, don't you know that you are the temple of the living God? Hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu anaishi ndani yenu? The reason Yesu anasema mtafanya makubwa ni kwa sababu yupo Mungu Roho anaishi ndani yetu. Ndio maana una uwezo wa kufanya makubwa. Mungu hataki ufanye tu machache, anataka ufanye makubwa. Lakini unaishia kuwashangaa mitume, unaweza kusema hawa jamani wanatumia ndumba. Hapana, hujajaribu. Ukiamini. Nakwambia viwete watatembea kwa mkono wako, vipofu wataona, viziwi watasikia. Haleluya. Wenye ukoma, ukoma utaondoka, wenye magonjwa, magonjwa yatapona. Haleluya. Nakwambia hivi, Mungu yuko anakusubiria wewe uinuke. Nasema Mungu yuko anakusubiria wewe uinuke. Nasema Mungu anakusubiria wewe uinuke. Kuna wagonjwa hospitalini wanasubiria ombi lako. Kuna mtu pale jirani anasumbuliwa na ndoto mbaya, anasubiria muombee, kwa sababu unahitaji kufanya vitu ili matendo yaone. Unahitaji kuomba. Yesu alikuwa anatamka vinakuwa. Kama alisema tutafanya zaidi yake, tutamke na sisi. Hallelujah. You are not ordinary. Sema I'm not ordinary. Sema I'm not ordinary. Sema I am extraordinary. Mwambie jirani yako you are extraordinary. Mwambie you are a miracle worker. Hallelujah. Lazima tuyaishe ya maisha. Kuna mama pale jirani huwa hauzi vizuri. Kuna watu wamemzunguka wanatumia dawa. Nakwambia kwa sababu unajua kwamba alichokifanya Yesu mimi naweza kukifanya, utakwenda utamwambia wacha nikubandikie mkono. Biashara yako kuanzia leo itafanya kazi. Kwa sababu Mungu amekuamini kwa kukupa Roho Mtakatifu ndani yako. Mungu anaishi. Biblia inasema hivi, yeye aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Yohana wa kwanza 4:4. Haleluya. Na Biblia inasema katika Warumi, ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Haleluya. Na Biblia inasema katika Zaburi, Bwana ni nuru yangu, Bwana ni ngome yangu, Bwana ni uzima wangu, Bwana ni nuru ya maisha ya kwangu. Haleluya.
Mungu anataka tufanye vitu vikubwa ambavyo vitakavyomletea utukufu. Kwa maana gani? Petro na Yohana wakiwa wanaenda kusali mida ya saa 9 alasiri, wana tamaduni hiyo, wana desturi hiyo ya kwenda kusali. Walivyoingia wanakaribia hekaluni, kwenye mlango unaitwa Mzuri, Matendo ya Mitume 3. Haleluya. Andika hiyo, Matendo ya Mitume 3. Wakiwa wanaingia mlango wa Mzuri, Biblia inasema hivi, wakakutane na jamaa mmoja kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Alikuwa ni kiwete. Akawaangalia kwa sababu ni tabia yake, anasema baba nisaidie, mama nisaidie, unajua mimi ndo nilivyo hivi. Yule jamaa alivyomuona akamwangalia, kwa sababu Petro alikuwa hana pesa muda huo, akamwambia fedha na dhahabu sina, haleluya, lakini nina kitu kizuri zaidi, haleluya, nina jambo kwa ajili yako, haleluya. Akamwambia hivi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Pesa sina, dhahabu sina, gari sina, haleluya, lakini nilicho nacho ni Yesu Kristo wa Nazareti. Nakwambia Yesu anaweza kukupa gari. Nakwambia siwezi kukupa hela, lakini nakwambia Yesu wangu anaweza kukuletea muujiza. Haleluya. Yawezekana ukaniomba 5,000 nisiwe na 5,000, lakini nakwambia hivi, Yesu wangu niliye naye ninakupa kwa jina la Yesu, mtu atakuja kukupa hela. Haleluya. Ndio maisha ambayo Mungu anataka tuyaishi. Haleluya. Unakwenda mahali unakuta watu wanahangaika, wameishiwa chakula, wana njaa, wana unga wa mwisho, wana mafuta ya mwisho, hawajui wale nini, wanywe nini, hauna hela. Unaambiaje? Umeingia mle kwenye familia wanalialia, jamani, oh, wamefadhaika. Unaambia mnafadhaika nini? Wanasema chakula hakipo, hatuwezi kula, unajua hivi na hivi. Unaambia aha, fedha sina, dhahabu sina, msaada sina, ila nilicho nacho nawapa. Kwa jina la Yesu ninaagiza kutoka kwa Bwana watu waje kuwaletea chakula. Na kuambia vyakula vitamiminika. Ni imani. Alisema simply believe. Yesu akamwambia Mariamu na Martha, je, sikuambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Alimwambia Martha, ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Anamwambia kwamba mimi ni ufufuo na uzima. Anakuambia mimi ni ufufuo na uzima. Kuna mambo yanaweza kawa amekufa, lakini mimi ni ufufuo na kutambulisha. Haleluya. Mimi ni uzima. Anamwambia, hakuwa anaamini, akamwambia je, sikukuambia? Na ndio maana alivyofika kwenye kaburi la Lazaro akaita Lazaro, Lazaro njoo. Akaja. Aliyekuwa amefungwa sanda, maiti zinasikia. Maiti ilikuwa imekufa, lakini kwa neno la Mungu kila kitu kinasikia.